Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Mheshimiwa Senyi Ngaga, mkuu wetu wa wilaya ya Sengerema, Mheshimiwa Bwana Deogratias Makoye, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Sengerema, wapendwa wajumbe wa kamati za ulinzi na usalama katika mkoa na wilaya yetu, wapendwa viongozi mbalimbali wa serikali katika nafasi zenu zote kama mlivyotambulishwa, wapendwa uongozi wa shirika la umeme Tanzania katika ngazi ya mkoa na wilaya, wapendwa wageni wetu waalikwa, kwa namna ya pekee mbunge wetu wa wilaya Sengerema Bwana Tabasamu, Mheshimiwa meneja wa REA kanda Injinia Makale, na mgeni wetu ambaye ametufikia muda si mrefu, Mheshimiwa Mwalimu. Unajua mwalimu ukishasema mwalimu tu unajulikana. Mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi langu kubwa ni kukushukuru kama nilivyoeleza katika mahubiri na wale ambao wameongea walionitangulia na waliongea baada yangu, kwa moyo wako wa kujitoa, utayari huo wa kutumikia. Tunaelewa kabisa majukumu mengi ulionayo uliokabidhiwa katika unaibu waziri mkuu, lakini vile vile katika wizara unayoisimamia ili kuhakikisha kwamba changamoto mbalimbali za kitaifa zinapata suluhu. Lakini bado kwa moyo wako na juhudi yako umeendelea kuwa tayari kujitoa vile vile kwa yale ambayo yanaendelea kutujenga katika jamii, ikiwemo vile vile shughuli za kidini. Wewe unawakilisha wazi kabisa mahusiano mazuri ambayo yapo katika nchi yetu ya serikali na mashirika ya kidini na vile vile katika hata taasisi binafsi. Kwa hiyo nikushukuru kwa utayari wako, kwani pamoja na majukumu yako ambayo unayatenda katika nafsi yako na utayari wako kama ambavyo walionitangulia wamekwisha sema. Tunaelewa unayatenda hayo kwa sadaka kubwa, kwa sababu wewe ni binadamu. Unahitajika vile vile kupata muda wa mapumziko na muda vile vile wa kuandaa shughuli zingine ambazo ni za kitaifa. Lakini naamini kabisa umekuwa ukizifanya katika wakati mdogo na pengine kuingilia vile vile hayo ambayo unahitaji hata kwa afya yako kama binadamu. Katika yale ambayo yote unayatoa kama sadaka, sisi tukiwa sehemu ya viongozi wa dini, Mheshimiwa mgeni rasmi, kubwa kabisa ni kukuombea. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki, Mwenyezi Mungu azidi kukulinda, akujalie nguvu hata katika nyakati ambazo kibinadamu kunakuwa na uchovu, basi Mungu azidi kukutia shime, na unapoendelea kutumikia basi akujengee thawabu zako hapa duniani, lakini zaidi sana hata huko mbinguni. Kwa hiyo tunakushukuru kwa uwepo wako na kukuomba tena utayari huu unauonyesha kwetu uendelee kushirikisha kwa watu wengine. Nikushukuru kwa namna ya pekee kwa hamasa ambayo umeiweka katika changizo letu la leo. Pamoja na kwamba hatujapata bado matokeo ya hiki kilichofanyika, lakini kila mwenye macho na masikio nadhani anaonja tunakoelekea siku baya. Kama ni chakula basi walau tunaanza kusikia chakula kimeiva walau kwa harufu kwanza kabla hakijaja mezani. Yote hii ni kwa sababu ya uwepo wako na sadaka ambazo unazitoa. La mwisho, mgeni rasmi, ni kuendelea kukuomba uendelee kusimamia, uendelee kufikisha vile vile yale ambayo ni matamanio yetu ambayo yataendelea kutujenga zaidi taasisi hizi za kidini na serikali katika utendaji, kwa sababu utendaji wetu hauko katika makanisa peke yake. Tunazo kazi vile vile za kijamii Kama ilivyosemwa, hospitali yetu ya Sengerema kwa kweli imekuwa ikitoa huduma ndani ya eneo hili kwa miaka zaidi ya 60, na kati ya hiyo zaidi ya miaka 50 imekuwa ni hospitali teule ya wilaya hii ya Sengerema. Pamoja na uwepo wake, juhudi zetu kubwa zimekuwa ni hilo katika kuhakikisha kwamba wananchi wa eneo hili waendelee kupata huduma bora kama walivyo katika maeneo mengine, bila kuangalia tofauti zao za kidini, za kikabila, za kisiasa. Sisi kama taasisi ya kidini tunahudumia kila ambaye anahitaji huduma hizo za afya. Na ndiyo maana kati ambayo tunayafanya, mojawapo sasa hivi tunaendelea na mradi mkubwa wa kujenga jengo kubwa litakalotoa huduma za upasuaji, likiwa na vyumba vitatu vya upasuaji mkubwa na vyumba kadhaa kwa ajili ya upasuaji mdogo, likiwa vile vile na nafasi hata ya kupumzika madaktari kama watalazimika kufanya kazi usiku, tunaelewa, au katika kusubiri wagonjwa, basi wasijibanebane. Tumewekea vyumba vya kulala, watalala mle ili mgonjwa anapopatikana basi kama binadamu wamepumzika waweze kufanya. Jengo hilo litakuwa vile vile na kumbi za mikutano na huduma zingine ambazo zitaboresha utoaji wa huduma kwa watu. Katika kuboresha hospitali yetu, tunaandaa sasa mradi mkubwa ambao utafikia thamani kama ya bilioni 2 ili tuweze kuendesha hospitali yetu kwa nguvu za jua. Tayari sasa hivi tunaelekea kusaini mkataba wa manunuzi na rafiki zetu ili mradi huo sambamba na ufunguzi wa jengo hili la upasuaji ambao tunategemea mwezi Novemba mwaka huu inawezekana tukaanza kazi, mradi huo wa utoaji wa nguvu za umeme uweze kuchukua nafasi mbadala pale ambapo pengine umeme wetu wa kawaida unapata hitilafu. Na tumehakikishiwa kwamba utakuwa ni mradi mkubwa, kwani utaweza kuendesha hospitali nzima kwa 95% kwa kutumia nguvu ya jua. Kwa ni mradi mkubwa vile vile ambao tunauandaa. Haya yote tunayatenda si kwa sababu ya kwamba tunakaa na kuhubiria watu Injili. Tunataka Injili iingie katika matendo. Kumbe pamoja na kanisa hili ambalo tunakushukuru sana kuja kuchangia, lakini unapotuwezesha hapa tunaamini ndio inatupa nguvu ya kuweza sasa kuwekeza katika maendeleo vile vile ya wananchi. Mimi si msemaji mkubwa leo, nikukaribishe sasa Mheshimiwa mgeni wetu rasmi uweze kuongea na ndugu zetu hawa, lakini kubwa zaidi nikiendelea kumshukuru kila mmoja wenu kwa majitoleo mliofanya na ushiriki wenu, na hasa kwa sadaka uliotoa ya kuungana nasi leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu uongee na hadhira hii.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.